Nani sehemu ya kwanza. Karibu katika simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Nimpende Nani. Simulizi hii imejaa visa na mikasa ya kusisimua. Simulizi inayoelezea maisha halisi wanayopitia baadhi ya watu wenye vipato vikubwa, watu wenye uwezo mkubwa wa kiuchumi, watu ambao wanaweza kununua kila kitu kizuri katika ulimwengu huu, lakini sio upendo wa dhati kutoka kwa watu wanaowahitaji. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Anayetuelezea kisa hiki cha simulizi hii ni kijana anayefahamika kwa jina la Nelson Gibson, mtoto pekee aliyetoka katika familia ya kitajiri aliyepata kila kitu kizuri alichokitaka, lakini kitu kimoja tu alikikosa, nacho ni upendo wa dhati. Twende naye sambamba. Nelson anaweza kutueleza. Anasema, kwa majina yangu nafahamika kama Nelson Gabriel, ni mtoto wa kipekee katika familia ya kitajiri ya mzee Gabriel Lameck Nixon. Mimi naishi mkoani Tabora, lakini asilimia kubwa ya maisha yangu nimeishi sana nje ya nchi. Hii ni kutokana na kwenda masomoni ambako nilipelekwa na baba yangu, ukizingatia mimi ni mtoto wa kipekee katika familia hii. Wazazi wangu walibahatika kupata mtoto mmoja tu ambaye ni mimi. Umri wangu ni miaka 30 sasa. Nimeshamaliza masomo yangu ya urubani kutoka huko nchini India na tayari najiona nipo tayari kuanzisha familia yangu mimi mwenyewe. Natamani nimpate mwanamke ambaye atanipenda mimi kama Nelson na sio tajiri wa familia yangu. Lakini hii imenifanya niigize maisha ya kimaskini ili nimpate mke sahihi ambaye atakuwa mke wa maisha yangu. Lakini kabla sijaigiza maisha haya, huko nyuma niliwahi katika mahusiano kadhaa yaliyopita. Ngoja nikueleze Nelson mimi niliyopitia katika mahusiano hayo. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2019 wakati nilikuwa natimiza miaka 25 kwa wakati huo. Wazazi wangu waliniwekea sherehe, tena ilikuwa ni sherehe kubwa. Katika sherehe hiyo walialikwa watu mbalimbali na watu wenye vipato tofauti tofauti kwa ajili ya kujumuika pamoja nami katika swala zima la kusherehekea miaka 25 niliyotimiza tangu kuzaliwa kwangu. Nakumbuka siku hiyo watu walikunywa na kusaza. Hakukuwa na michango kwa ajili ya kuhudhuria sherehe yangu. Ilikuwa ni wewe na muda wako tu. Tuliwaalika ndugu jamaa na marafiki wa sehemu tofauti tofauti, wa ndani na nje ya nchi. Hakika sherehe ile ilifana. Nakumbuka siku hiyo baada ya sherehe kuisha, baba yangu aliniita akaniambia ana mazungumzo muhimu na mimi. Baba akaanza kwa kusema, Nelson mwanangu, hongera kwa kutimiza miaka 25. Hakika umekuwa kijana mwema sana kwangu. Umekuwa kijana mnyenyekevu, pia mwenye tabia nzuri kwa watu wote. Najivunia sana kuwa na mtoto kama wewe. Lakini mwanangu, lengo kubwa na dhumuni la kukuita hapa ni kukujulisha kwamba kwa kuwa tayari umeshakuwa mtu mzima, unahitaji kuanzisha familia yako sasa. Hawa hapa unaowaona ni wafanyabiashara wenzangu. Walikuwepo watu watatu pale ambapo tulikaa. Alikuwepo mwanamke mmoja pamoja na mwanaume mmoja, na pembeni alikaa binti mrembo sana. Basi baba akaendelea kusema, mbali na watu hawa kuwa wafanyabiashara wenzangu, lakini pia ni marafiki zangu wa muda mrefu. Huyu anaitwa Mzee Martin, na huyo mama ni mke wake, na huyo pembeni yake ni binti yao anaitwa Blandina. Baba akanitambulisha watu wale ambao mwanzo sikuwajua kabla. Baada ya hapo, baba akaniambia, lengo na dhumuni la kukuita hapa ni kukueleza kwamba watu hawa wamefika kwa ajili yako. Wanataka kuunganisha undugu baina yetu na wao, kwa wewe kijana wetu kumuoa binti yao ambaye ni Blandina. Hivyo basi mimi na mama yako tukajadiliana, tukaona ni binti anayefaa wewe kumuoa, ukizingatia tangu ukuwe mwanangu sijawahi kukuona na binti yeyote yule. Utusamehe kama tutakukwaza na kama tutaingilia mipango yako mingine. Ni kweli kama alivyosema baba, tangu kukua kwangu sijawahi kuwa na binti yoyote ambaye nilianzisha naye mahusiano. Mara nyingi nilikuwa na rafiki tu wa kike ambao tulikuwa ni marafiki wa kawaida, iwe nyumbani au shuleni. Mara nyingi nilikuwa najiepusha na wanawake kutokana na stori nyingi ambazo nilikuwa nazisikia kwamba eti watoto wa kitajiri huwa hatupendwi na wanawake, bali wanawake wanapenda pesa tu kutoka kwetu sisi watoto wa kitajiri. Lakini kingine, mama yangu alinifundisha kwamba niwaheshimu sana wanawake, Kama ikitokea nimempenda binti, basi kabla ya chochote tufunge ndoa kwa kufuata taratibu zote za dini. Hivyo niliamini kwamba mwanamke atakayekuwa karibu yangu ni yule ambaye nitafanikiwa kufunga naye ndoa. Japo wengi ambao nilitaka kuanzisha nao mahusiano na kuwafanya kuwa mke, wengi wao walinikwepa wakisema kwamba wanakuwa ujana, maisha ya ndoa bado. Basi baada ya kumwona binti huyu niliyechaguliwa na baba, niliona ni sahihi kwa sababu sina chaguo lingine. Binti huyo alikuwa mzuri sana, zaidi ya neno lenyewe sana. Alikuwa ni mweusi fulani hivi wa kung'aa, macho yake mazuri ya kama tafadhali nipigie, lipsi zake nene zilizotengeneza herufi ya M, nyusi zake zilizopangiliwa vizuri kabisa. Yaani ni binti mzuri kweli. Nilikiri hilo kutoka moyoni. Basi baba alivyomaliza kuongea, nikamwambia, kwanza kabisa nashukuru sana baba yangu kwa yote mazuri uliyonitendea. Sawa, tayari nimeshafikisha miaka 25 sasa, na tayari mimi ni mtu mzima, na hujakosea kunichagulia mke baba yangu, kwa sababu naamini kwamba chochote utakachonipa baba yangu ni bora zaidi kuliko changu. Kwa moyo wa dhati kabisa nimekubali niwe na Blandina. Baba pamoja na wazazi wa Blandina walifurahi sana kusikia kauli ya kwamba nimekubali kuwa na uhusiano na Blandina. Baba akaniambia, wao kijana wangu, hujawahi kuniangusha hata siku moja. Sasa kwa kuwa umekubali na leo ilikuwa ni siku yako ya furaha, basi tuiendeleze furaha. Mvishe pete hii ya uchumba mbele yetu, alafu Jumapili tutaenda kanisani kuendelea na utaratibu mwingine wa kukamilisha ndoa yako. Baada ya hapo nikapewa pete nikamvisha Blandina. Kisha akatupa nafasi ya kwenda kuzungumza pembeni, mimi pamoja na Blandina. Tukatoka kuelekea pembeni kwa ajili ya mazungumzo. Baada ya kufika sehemu ya mazungumzo, mimi nilikaa kimya, sikujua ni wapi nianzie kuongea na huyu mtoto mzuri. Basi nikakaa kama dakika 5 hivi. Blandina akaanza kuniongelesha kwa sauti laini yenye utulivu. Akaniita, Nelson. Nikaitika, naam Blandina. Akaniambia, mbona kimya? Nikamwambia hapana, naongea. Akasema, ongea sasa, nakusikiliza. Nikamwambia nimesahau. Ni kama nilikuwa nimeruka na akili hivi. Na kadri Blandina alivyoendelea kunisemesha, nikajikuta nachanganyikiwa kabisa. Hata neno la kuongea nikawa sina. Msemaji mkubwa akawa ni Blandina. Umesahau? Unanichekesha kweli Nelson. Mbona kama unaniogopa Nelson? Au mimi ni mbaya? Nikamwambia hapana, wewe ni mzuri, tena mzuri sana Blandina. Blandina akaendelea kusema, unajua Nelson, mimi ni mtu mwongeaji sana, lakini tangu niwahi kuonana na wanaume sijawahi onana na mwanaume mwoga kama wewe. Unanishangaza, hebu changamka basi. Nikashangaa kusikia eti huwa anaonana na wanaume. Kengele hatari ikalia kichwani mwangu. Yaani kama mwanamke huyu anapata nafasi ya kuonana na wanaume kiasi hicho, anafaa kuwa mke kweli? Lakini nikajifariji, huenda ni maisha yake ya nyuma. Nikajikaza kisha nikamuuliza, una umri gani Blandina? Akaniambia ana umri wa miaka 23. Nikasema sawa. Nikamuuliza tena, hadi sasa umekuwa katika mahusiano na wanaume wangapi? Akaniambia mpaka kufikia hapa nimekuwa katika mahusiano na wanaume wanne na wewe ni mwanaume wa tano. Nikaguna, kwa umri huo? Akasema ndio, kwani ajabu? Nikamwambia hapana, sio ajabu. Tukaendelea na mazungumzo, naye akauliza, Nelson, kwani mimi ni mwanamke wako wangapi? Nikamwambia wewe ndio mwanamke wa kwanza. Akacheka kisha akasema, unanidanganya Nelson. Na wewe uhansamu wako wote ulionao hauna mahusiano hadi muda huu? Sio kweli bana. Nikamwambia ni kweli, kama uamini nikupe simu yangu uikague. Akasema hapana, nakuamini. Basi tukabadilishana namba za simu ili tuendelee kuwasiliana. Baada ya mazungumzo tukarudi eneo ambalo wazazi wamekaa. Baba akaniuliza, vipi Nelson, umemaliza kuongea na mwenzio? Nikamwambia ndio. Akasema sawa. Basi baada ya hapo wazazi wa Blandina pamoja na Blandina mwenyewe wakaondoka usiku ule. Basi tuliendelea kuchati mimi pamoja na Blandina kwa kujuliana hali. Siku nyingine alikuwa anakuja nyumbani na mimi naenda kwao. Hivyo nikajikuta nampenda sana Blandina. Ukizingatia yeye ndio mwanamke wangu wa kwanza, nilijiona dunia yote hakuna watu bali tupo mimi pamoja na Blandina. Blandina alinifanya nivunje ahadi niliyomwekea mama kwamba sitakutana na mwanamke kimwili hadi siku nitakayofunga ndoa. Ukweli ni kwamba Blandina alikuwa ni mwanamke mwenye vishawishi sana. Nilishindwa kuvuka mtego wake. Kwa mara ya kwanza nikajikuta nikinasa.
katika mtego wa mrembo huyu Blandina. Lakini jambo moja tu lilikuwa linanishangaza kutoka kwa mpenzi wangu Blandina. Kila nikimwambia kuhusu swala la ndoa, yeye alisema kwamba nisubiri kidogo amalize ujana wake, kwani kama tukioana mapema atakuwa hajautendea haki ujana wake. Nilikuwa naumia sana kujiona sina maamuzi kwa Blandina, ila kwa kuwa nilikuwa nampenda nilivumilia. Tulidumu kama mwaka mmoja hivi katika mahusiano yetu, ndipo wazazi ikabidi waingilie kati kwamba ni lazima tuoane. Kwangu mimi lilikuwa ni jambo jema kwa sababu nilishachoka maisha ya uzinifu, lakini kwa Blandina ilikuwa ni tofauti. Yeye hakutaka kabisa maisha ya ndoa. Nakumbuka siku moja tukiwa tunachati usiku kwa njia ya simu, mimi pamoja na Blandina. Blandina akaniuliza swali, hivi Nelson, unanipenda kweli? Nikamwambia ndio nakupenda. Akaniambia umeanza lini kunipenda? Nikamwambia tangu siku wazazi waliponiambia niwe na wewe. Akaniambia ni kipi ambacho umejifunza kutoka kwangu au kukipenda zaidi kutoka kwangu? Nikamwambia nimependa vitu vingi kutoka kwako Blandina. Napenda uzuri wako, lakini wewe umekuwa mwalimu wangu katika ulimwengu wa mapenzi, hivyo sitamani kukuacha hata siku moja. Blandina akasema sawa, nimefurahi kusikia hivyo. Na mimi pia nikamuuliza, vipi kwa upande wako, umependa nini kutoka kwangu? Akaniambia, kiukweli Nelson, mimi nimependa utajiri wa baba yako, pesa zako na vitu vyako vya thamani. Hivyo nikiolewa na wewe nitaitwa mke wa tajiri Nelson. Maneno yake yalichoma sana moyo wangu, mithili ya mkuki wenye sumu kali. Nikajikaza kiume, nikamuuliza swali la mtego, hivi Blandina, mfano siku ikatokea familia yangu ikafilisika, utakuwa tayari kuishi na mimi na hali yangu ya umaskini? Akajibu, wako, yaani hata ndotoni usije ukajaribu kufilisika kwa sababu sijazoea shida. We pambana, utajiri wenu uendelee kuwa hivyo hivyo. Ukishuka tu hunipati, yaani hata kama tukiwa tumefunga ndoa nitakuacha Nelson. Maneno yale yalinipa maswali mengi sana kichwani kwangu kwamba Blandina ni kweli anamaanisha anachokiongea au anatania. Nikamwambia acha utani bwana, inabidi tupendane katika shida na raha. Blandina akajibu, ukweli ndio huo, hata sio utani. Nikamwambia sawa. Japo kichwani niliwaza mengi, lakini moyo wangu uligoma kumwacha Blandina. Taratibu za ndoa zilikuwa zinaendelea siku hadi siku. Ilikuwa mwezi, ikaja wiki, ikawa siku. Hatimaye muda wa kufunga ndoa mimi na mpenzi wangu Blandina ulifika. Ilikuwa siku kubwa sana kwa upande wangu. Nilitamani masaa yaende haraka nipate nafasi ya kufunga ndoa mimi pamoja na mpenzi wangu Blandina. Muda wote nilikuwa natabasamu tu, nikivuta taswira ya binti mrembo Blandina. Nikajisemea moyoni, lazima uwe mke wangu Blandina, nakupenda sana, siwezi kukuacha, siwezi ishi bila wewe. Nikawa nawaza huku nikiendelea kuchati na Blandina wangu. Vipi mke wangu mtarajiwa, uko salama? Niko salama, niambie, alinijibu Blandina. Nikamwambia, yaani naona kama muda unachelewa. Blandina akajibu, muda wa nini unachelewa? Nikamwambia wa kufunga ndoa. Blandina akanijibu, ndio unachokiwaza? Nikamwambia ndio. Akaniambia sawa. Basi shamra shamra ziliendelea. Ukafika muda wa kwenda kanisani. Mimi pamoja na familia yangu ndio ambao tuliwahi kufika kanisani. Muda ulipopita kidogo, baadhi ya wanafamilia wa Blandina wakaanza kufika, lakini baadaye ilikuwa kila nikimpigia simu Blandina ilikuwa haipokelewi. Nilipiga mara nyingi sana, mwisho simu ikazimwa kabisa. Ikafika mida ya saa 8 mchana, misa ya ndoa ilitaka kuanza na bi harusi akawa bado hajafika. Moyoni nikaanza kujawa na wasiwasi, yuko wapi Blandina? Ikabidi nitoke nje nimpigie baba yake Blandina kumuuliza kulikoni, mbona Blandina hajafika kanisani na muda ndio huo wa kufunga pingu za maisha. Baba yake akaanza kwa kusema, hata mimi nimechanganyikiwa Nelson, sijui nitaweka wapi sura yangu. Huyu mtoto amenitia aibu. Aibu? Nikashtuka. Aibu gani baba? Akasema sijui hata naanzia wapi. Nikamwambia anzia hapo hapo unapopakumbuka. Akaniambia ukweli ni kwamba Blandina wakati mama yake amemwacha saluni ili apodolewe, yeye akaondoka kwenda kuonana na mwanaume mwingine hotelini. Kibaya zaidi, mwanaume yule kumbe ni mume wa mtu. Kwa hiyo mke wake amefanya upelelezi na akagundua mume wake anamsaliti. Hivyo katika upelelezi wake akagundua hoteli aliyopo, hivyo amekuja na watu kumfumania, na mbaya zaidi amekuja na watu wa vyombo vya habari. Hapa tupo kituo cha polisi kwa ajili ya usalama wake, sababu amepigwa sana. Tusamie sana wewe pamoja na familia yako, tunashindwa hata kuwatazama usoni. Nikajikuta nimepiga kelele kwa nguvu, baba, mama, njoo msikie huku, Blandina hanipendi. Blandina sio mwanamke sahihi kwangu, amenidanganya.
Baada ya kupiga kelele zile, baba na mama pamoja na ndugu wengine walitoka mbio nje kuja kushuhudia ni kipi kilichonikuta. Nini Nelson? Lilikuwa ni swali la kwanza la baba kuniuliza. Nikamwambia baba, leo hii muda huu, siku ya ndoa yetu mimi na Blandina haiwezi kutimia tena. Niliongea huku nikilia. Baba akaniuliza tena, haiwezi kutimia? Kuna nini kwani? Nikamwambia baba, mwanamke mliyenichagulia amefumaniwa na mume wa mtu hotelini. Lakini kabla sijamaliza kuongea, ghafla shangazi akatoka akawa anakuja tulipo huku akilia na mkononi akiwa ameshikilia simu. Jamani, Blandina ametudhalilisha. Mama akampokonya simu shangazi ili aone kilichomshangaza shangazi. Maskini. Zilikuwa ni picha pamoja na video zikionyesha jinsi Blandina alivyofumaniwa na mume wa mtu hotelini siku ya ndoa yake, huku vichwa vya habari vikisoma kwamba mke mtarajiwa wa mtoto wa tajiri mkubwa mkoani Tabora amefumaniwa hotelini siku ya ndoa yake. Vichwa vingine vikisomeka kwamba mtoto wa tajiri mkubwa ala za uso ni baada ya mke wake mtarajiwa kufumwa hotelini na mume wa mtu. Nguvu ziliniisha, nilijikuta nimeanguka chini kama mzigo puo. Naam, hiyo ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Nimpende Nani. Nelson anaendelea kutupa kisa ni kipi ambacho kilimfanya aweze kuigiza maisha kimaskini ili ampate mwanamke sahihi wa maisha yake. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Tukutane tena katika sehemu ya pili ya simulizi inayokwenda kwa jina la Nimpende Nani.